Majina naitwa Molly Nokeo kutoka Langas. Kikundi chetu kinaitwa Kesh. Tulisikia habari hii ya kuweza kupewa kusaidiwa ili wamama waweze kupata msaada kutoka kwa serikali, na tukajitolea katika kikundi chetu kwa sababu tulikuwa tumeandikisha, na tukaenda na fomu yetu, tukaenda tukaandikisha na tukapata mashini. Na hapo awali kabla hatujapata mashini hii ya kuosha gari, tulikuwa tuna struggle sana kwa ajili ya maisha. Tulikuwa hatuna vile tunaweza pata school fees ya watoto wetu, hatukuwa tunaweza pata msaada mahali popote. Lakini tangu tupate hii mashini, tumeona ikitusaidia kulipa school fees ya watoto wetu, hata wengine msaada wa kupata chakula na hata kujisaidia katika kazi zingine mbalimbali. Na tunashukuru kwa wale waliojitolea ili kutusaidia kwa hii mashini tuliyo nayo ya kuosha magari. Ningeweza kusaidia wamama wengine wale wako na vikundi hawajapata msaada mahala popote, wanaweza kujiunga na waweze kuenda katika serikali mahali wanapeana msaada huu, ili wakaweze kupata msaada mahali hapo wanaweza kufaidika. Pia ninashukuru kwa mama yetu, Mama County Gladys Boss Shollei, kwa kujitolea kujua maslahi ya wamama na kusaidia wamama wale walio chini wanaohitaji msaada. Wacha Mungu aweze kumbariki tena, aweze kuangalia wamama zaidi anapofanya kazi hiyo. Tunamuombea aendelee kusimama na wamama kila wakati anapoona wamama walio na udhaifu, walio chini, wanaohitaji, wanaotaka waweze kufikia mahitaji yao.
Kwa majina naitwa Annelyn Chepchirchir, chairlady wa Chawabu Women Self Help Group. Tunashukuru sana Mama County ametusaidia. Tulipofundishwa kuhusu funds za serikali, tukapata kwamba kuna hii yenye inaitwa affirmative, na tukafuata procedure venye inastahili. Mama akatupea machine. Tulipoleta machine, kwa sababu hatukuwa na pesa ya kuanzia, tulijikakamua na kutafuta orders. Tulipopata orders, tukawa tunapata na kuna fundi wetu tuko nayo, tukawa tunaunda, tukipeleka, tunapata faida, tunarudisha kwa kazi. So hii mashine imetusaidia sana na inaendelea kutusaidia kwa sababu hata saizi tunafikiria kufanya mambo makubwa, tunafikiria kwenda kushika tenda hata mahali wanachenga, kwa sababu tayari maisha yetu yanaendelea kubadilika.
Jina ni Anne Wanjiru Mwangi. Mimi ni mmoja wa kikundi hiki, treasurer, ambacho tunajiita Amani Sisters. Tunataka kushukuru Mama County wetu ni kwa sababu ameweza kutuinua kama wamama. Tumepata mashini ya kushona na wamama wengi hawakuwa na jambo la kufanya. Na tangu tupate hii mashini tumeshona uniforms, tunafanya repairs na tunaona faida kwa hizo pesa. Kwa hiyo kazi ambayo tunafanya, tumeajiri mafundi wanatufanyia hiyo kazi. Faida yenye tunapata, tunaenda tunaweka sukuma kidogo kule kwa barabara na tunaweza kuuza na tunaweza kununua materials zaidi. Kwa hivyo tunashukuru sana, ni kwa sababu kila mama ameweza kuamka, hayuko kwa mlango tena.
Kwa jina naitwa Florence Kemuma Umbwere na kwa kikundi ni Stariano Women Group. Kwa hayo mimi ninarudisha shukurani sana kwa Mungu kwa sababu tangu tuanze hii chama yetu tujawahi ona mwingine akitusimamia ama atusaidie, lakini mama yetu Shollei amefanya kazi mzuri, hata wengine wameangalia wamesema hii kikundi ndio tutajiunga nayo. Na kwa upande wa urefu tumefanya kazi kwa kushona vitambaa, tunashona, tunasema wengine shona kwa binding na kwa manguo ingine, na tena tukaomba huyu mama yetu county, tunamuombea Mungu sana amulinde kwa afya na kwa siku mrefu, ndiye azidi kutusaidia. Na kwa sababu si leo peke yake, na tunahitaji, kwa sababu saa ingine tunafika kama wamama inakuwa wa ulemavu, na nikaomba kama tutaweza kupata tena kuongezwa kidogo kama grants, so that tukue tukishona kama manguo kama ma uniform, tukienda tukiuza, tushone kama manguo zingine tunaenda tunauza, ama tena kama mashini itakuja tunahitaji tupate, kwa sababu tumepata wengine wamejifundisha na tumepata mmoja yao amekuwa fundi yetu. Na sasa tukasema sasa hii fundi anatakikana alipwe, nyumba inatakikana ilipwe na tu expand chama yetu. Sasa ninaona chama yetu ime expand. Na si mwisho, ninasema hata mama akisimama tuko nyuma yake. Na hata ikikuwa kama hata ni kanisa, nimewaambia sasa, ona mama ako mbele na msimame na yeye. Wakasema tutasimama na yeye kwa sababu tunaona ile mazuri ametufanyia. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Boiboi nebo man korok. Asaiwe madam. Karibu olinyo korok kikure Bodalan korok. Kicham iwe madam korok kichame man chole iman we.
Akicham
akitebe chametabgei.
Kongoi so women rep iman ibwatech nebo man korok.
Toroch akicham akitebe chametabgei.
Amune oling'wong korok ichamegei iman korok.
Toroch akicham akitebe chametabgei.
Okay, kwa majina naitwa Emily Korir. Mimi ni chairperson wa Kolongei Singles and Widows Group. Tulianza hii kikundi yetu mwaka wa elfu ngapi? 2011 to date. Tulianza table banking, tukaanza merry-go-round. Lengo letu ilikuwa tunasaidiana, tunainuana, kuchanga school fees na kuanzisha biashara na kusaidia mama. So ikafika mahali tukasema tukuwe na machine ili tukishona, hata hizo tukishona, kushonea manguo tutapata income yenye inaweza kutusaidia kwa kikundi. Kidogo kidogo tukasikia madam secretary wa Madam Shollei akatuambia, tukaenda kwa ofisi, akatuelezea jinsi ofisi wanafanya kazi, tukakuwa na furaha zaidi, tukaongea na madam, tuka apply for machine. Na tulishukuru sana Madam Shollei kwa kazi mzuri. Tunashukuru sana kwa sababu umetuweka kiwango ingine. Hata kwa duka yetu, hata ukiona, inaonekana ya kwamba ni duka kwa sababu tuko na machine tatu pamoja na yake. Itatusaidia sana. So challenges yenye tuko nazo ni marketing. Tunaomba hata mtusaidie tenda kwa mashule, kwa sababu tuko na professional fundi mwenye anaweza shona vizuri. Ingawa bado hatujakuwa na machine ya kutengeneza hiyo finishing, ya kutengeneza kitu kama embroidery, hiyo ya overlock machine. Tukiwa na hiyo, I think tutashona hata quality dresses kwa hii duka yetu. Lingine ni capital ya kuanzisha, kuweka stock ya kutosha. So table banking yetu, mnajua sasa sisi ni watu ambaye tuko na mkono moja hapa, school fees kidogo kidogo, chakula. So merry-go-round yetu ama table banking yetu, tuna save kidogo kidogo, tukigawa loan, zingine zinaenda nyumbani. Tukiwa na stock ya kutosha, I think tutafanya kazi pamoja na women rep wetu, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu yeye ako na mama ndani yake, ako na sisi ndani yake, kwa sababu alitukumbuka. Kama hiyo miaka zingine tunajua ya kwamba women reps imekuja, lakini yeye ndio amekuwa number one. Tunashukuru sana. Ofisi yake tukienda tunapokelewa vizuri. Tukienda tunaelezewa chenye inatakikana, na sisi tukikuja, tukirudi ground tufanye chenye inatakikana huko, hakuna siku tumekasirikia kwa hiyo ofisi. Tunashukuru wafanyakazi wake pia, kwa sababu ni watu wazuri ambaye watu wanafanya kazi kwa bidii. Pia sisi tunawashukuru sana. Karibuni tena, tunaomba mama, karibu hata kwa duka yetu, ujionee chenye tunafanya. Hapa tuko na kina Shosh, wanafanya ironing. Saa zingine wanatukunjia manguo tukienda kwa masoko, wanatungojea kwa duka. So karibu kwa duka yetu, karibu kwa kikundi yetu. Tunakupenda sana, karibu, tunakuombea kila wakati. Asanteni sana, Mungu akubariki.
Asai o asai.
Asai kamenyo.
Kichobotin ketoroch asai.
Iboiboi nebo man.
Asai o asai.
Asai we kamenyo.
Kichobotin ketoroch asai.
Sikenobun ngoriet.
Asai o asai.
Chamin chepyosok.
Kichobotin ketoroch asai.
Jina naitwa Cleophas Tirop. Mimi nasimamia kikundi cha vijana wa Emenwa. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa Affirmative Action akiongozwa na Mheshimiwa Boss Shollei ambaye amesaidia vijana wetu kwa hii area wa Newlands. Hawa vijana tangu wapate hii mashine wameendelea mzuri, na ambaye tumeona anabadilisha vijana wetu katika area hii yetu. Kwa hivyo tunataka tushukuru sana Affirmative Action kwa hii kazi ambayo amekumbuka vijana wetu. Tunaendelea mzuri, mashini ni mzuri, inachoma hata kwa siku inaweza kutoa mlango karibu 6, 7 hivi. Inategemea na ni vile tu mambo ya materials ndio inaletea hao shida, lakini tukiona wameanza tu kwa kidogo ambayo walikuwa nayo, lakini tukiona wataendelea mzuri. Kwa hivyo nashukuru sana kikundi yao kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya. Asante.
Nafanyia hapa. Nafanyia hapa na huyo anaitwa, sema jina?
Ellen.
Ellen. So ninafanyia hapa. Sasa because of mkono nikaandika yeye.
Oh.
Hii, si unajua iko
Imainyoru in nobo stimet?
Sasa hiyo, sijui ningepata hiyo. So mkono inanisumbua.
Oh.
Nakanyaga kweli nashona, lakini mkono.
Kalen kiinyoru no kilen portable machine?
Nijaribu aone.
Kimatainyoru?
Sasa hiyo inanisumbua kwa mkono.
Oh, okay.
Sasa at least amu euni, siwezi kushika hivi. Inabidi niwe na assistant.
Oh, okay.
Lakini hapa ndio ninafanyia.
Lakini kazi iko sawa?
Iko sawa.
Machine iko sawa?
Machine iko sawa.
Okay. Sisi tumekuja tu kuwatembelea kuwaona venye mnaendelea.
Tunaendelea.
Na tujue kama machine imewasaidia.
Imetusaidia. Because sana sana December ndio kazi iko. Wakati huu unajua watu hawana pesa.
Kidogo kidogo. Sawa sawa.
Sasa nashukuru Women Rep. Majina yangu naitwa Judith Cheruiyot. Mi naishi na ulemavu, mkono moja. Nashukuru ofisi ya Shollei waliponipatia hii mashini. Naona imenisaidia sana, hata upande ya kulipia watoto school fees na pia kujiajiri. Kwa hivyo nimejiajiri, na bali na changamoto ambayo niko nayo ni ya mkono moja hii. Hii mashini, ninapotaka kushona, hii mkono haiwezi songesha hivi. So ikabidi niajiri huyu mama. So huyu mama ananisaidia, ndio namwajiri. So tunafanya, namlipa kulingana na mapato ambayo napata. Kwa maana kwa wakati huu kazi hakuna, lakini December ndio kazi inakuanga zaidi. Na tunafanya mambo ya marepair. Kama sasa hii ni ambaye hii ndio mpya tena tunashona hii nguo hivi. Alafu hapa tunafanya marepair pia. Tunafanya kazi yote, wakati huu hakuna pesa, tunachukua hata repair tunafanya. Sasa ili tusaidie boost. Hii nyumba ninakomboa. Tunalipa hii nyumba kila mwezi. Sasa nashukuru sana, nasema ni asante. Na kuja kwenyu ndio inatupatia kwamba tujue ya kwamba walemavu tunafikiriwa. Tunashukuru sana. Nasema ni asante, mwambie Mheshimiwa Boss Shollei asante. Na ofisi yake.
Bas, kwa majina ni Paul Kiprotich Pet. Mimi ni member ya Tamboyo Group ambapo tulifaidika kupatiwa mashini ya kusafisha magari, ambapo zamani hatukuwa na kitu chochote, lakini walipotuambia mambo ya farm ya kusaidia mama county aliposema kuna vitu ya kusaidia watu, tuka apply na tukapatiwa mashini hiyo ya kuosha magari. Na kwa saizi tumefaidika kwa kutusaidia, tunasafisha magari na tunapata mapato kidogo kidogo, ambapo imetusaidia kwa grupu yetu kwa kusaidia kwa vitu ndogo ndogo. Alafu akaunti yetu ilikuwa imesimama, lakini sasa kwa vile tulipata hii machine tukajaribu ku improve ile group yetu kwa kufanya deposit, ambapo karibu kwa kila siku ya baada ya every day tuna safisha magari kama tatu mbili, alafu kwa wiki moja tunaenda deposit hiyo pesa. Sasa tunashukuru sana mama wa county kwa vile alitupatia hii machine, na kwa hivi sasa tuko na furaha kwa vile tumepata kazi ya kufanya. Tulikuwa ni kama tulikuwa hatuna kazi ya kusaidia grupu yetu, lakini saa hii tunashukuru kwa hiyo mashine sana.
Kwa majina mimi ninaitwa Elizabeth Sing'oei na jina la kikundi langu ni Salcon, na tunasema asante sana kwa sababu ya kutupatia mashini ya cherehani ambayo mlitupatia katika ofisi ya Women Rep, na tunashukuru sana kwa sababu hii mashini imetusaidia sana. Wakati tukukuwa na mashini tulikuwa na shida ya pesa, tunaona sasa tunapata income wakati huu na wakati ule. Wakati huu tunaweza kulisha familia zetu na imesaidia sana community. Hata wakati huu tunashona nguo ya kanisa ya nyimbo, na kanisa pia imeweza kufaidika kwa sababu ile pei ambayo tunafanyia kanisa sio kama pei ya wale watu wengine. Kwa hivyo tunaona kanisa inafaidika na sisi pia tunafaidika. Kwa hivyo tunaona ya kwamba imetusaidia sana na imesaidia community. Pia tunashona nguo za shule ambayo ni uniform. Tuko na wale ambaye wanafanya kazi hapa ambaye ni qualified, wanashona uniform, wanashona. Sasa nilikuwa nimesema tunashona nguo kama hii ya shule. Hii sasa ni ya wasichana ya shule, na tunashona pia ya kwaya ambaye sasa tumepewa tenda. Hii ni ya kwaya ya kanisa. Tunashona pia ya secondary school vijana hao ambaye tumewaajiri ni wale ambayo wamekuwa qualified. Tunashona pia, nafikiri unaona katika hii nyumba yetu ambayo tumeweka kioski yetu, Inaonekana manguo kuna materials ambayo tumenunua nunua, kuna wenye wanaleta material yao pia tunakuja kushona, na tuko na uhaba sasa ya pesa kwa sababu kungojea mtu alete tenda yake hapa hatujui inakuja, lakini kwa ofisi ya Women Rep ama mheshimiwa wetu tunaomba ya kwamba aweze kutupatia tenda tuweze kufanya hata kama ni ya shule, tuseme kama secondary yote kabisa tushone, atupatie hiyo tenda tuweze kufanya hiyo kazi. Pia hao ambaye tumewaajiri, saa zingine wanaona labda kitu yenye tunawapea ni kidogo sana. Tunataka hii tuweze ku expand hii business yetu iende juu. Kwa hivyo tunaomba kwa ofisi ya Women Rep wetu aweze macho yake yaweze kuangaza katika kazi ambayo ametupea. Tunashukuru sana kwa sababu sio wengi ambao wanapata hii mashini, na katika kijiji chetu hii mashini tungeweka tu hiyo, lakini kwa sababu ya uhaba ya watu huku ni bora kuliko pale, tukaona tu shift kuja upande huu ndio tuweze kufanya kazi labda na watu wengi. Soko upande huu kuna soko Jumatatu, na hiyo Jumatatu tunakuanga na watu wengi. Wakati wa Monday tunakuanga na watu wengi kwa sababu watu wanakuja soko, labda wengine wanakuja kupika manguo zao, wengine wanakuja kupima, wengine wanaleta material, na kazi hiyo yote tunafanya. Kwa hivyo tunaomba pia kama anaweza kutupatia mashini nyingine aweze kutuongeza, kwa sababu kuna wasichana watatu tumetuma sasa kufanya kazi ya kutrain waweze kuja kufanya kazi hapa, na tunaona hii kazi imetusaidia sana. Na vile nilikuwa nimesema, familia yetu imeweza kupata chakula, tumeweza kukaa na amani kwa sababu hakuna kitu ya kusema hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii, kwa sababu tunapata, ingawa ni haba, lakini tunapata.
Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kujitambulisha. Mi naitwa Emmanuel Chirchir, Golden Jesus Youth Group, Kongeria Ward. Kwanza kabisa napenda kushukuru Mama County kwa kutupea welding machine ambapo tuko naye hapa hivi. Imetusaidia sana sana, hasa sisi kama vijana. Sasa nikiangalia jinsi tulivyo hapo awali kitambo na saizi, naona kama imetuwezesha, imetubadilisha kutoka tukiwa chini financially hata experience mpaka saizi naona kama tuko juu kidogo, sababu tumepata hiyo machine na hiyo machine inatusaidia kupata kitu kidogo kidogo, angalau kwa siku tumepata kitu kidogo, na hapo naona kama ni imetusaidia.
Kwa majina naitwa Ruth Bushene. Sasa grupu yetu tuko kama wamama 12, wanaume karibu 4 na sisi wanawake karibu tuseme wote ni 12, 15. Na jina hiyo group naitwa Kashin Women Group. Naitwa Kashin Women Group. Sasa hiyo group tumeendelea kwa hii mashine. Wakati hii mashine aliingia, alikuwa anaingia Januari. Sasa tukakosa mtu ya nini ya kufanya hii kazi kwanza, tukatafuta wakati tunapata hii mtu. Tulipata tu kama mwezi wa pili hivi. Sasa hii nini akaendelea kwa hii mashine, ameendelea tu kidogo, si sana. Na hii group amesaidia sisi. Iko kiti tumenunua kwa hii group kwa hii mwezi 2 tu peke yake. Tumenunua kiti 100 na vyombo kidogo kidogo. Sipatu kuendelea sana, lakini tunaona inaendelea. Sasa hii group tunaona ni mzuri inaendelea. Hata mwenye alifuatia sisi Shollei, hii mashini tunashukuru kwa maana wakati ilikuwa nafuatia sisi tulienda huko. Wakati ilikuwa naongea mpaka sisi nafuata hii nini mashini. Sasa wakati hiyo tangu kuingia hatukukaa sana, tulikuwa tunafanya bidii tu kutafuta nini, kutafuta mtu ya kutengeneza. Sasa tumepata hii mtu. Sasa tunashukuru Shollei kwa hii mashini imesaidia sisi. Naonekana hata hii mashini tutaendelea tu naye, tutafanya kazi na tutakumbuka yeye na nyinyi wenye nafika vija na wenye nakuja kuona sisi, nyinyi nakuja kuona sisi, tunashukuru sana kwa hii mashini tumeendelea naye. Sasa tunaona heri sasa hata nyinyi saa ile nyinyi usikuwa na wasiwasi ati saa zingine tunakaisha, hapana, mashine inaendelea. Sasa tunashukuru sana. Mwambie Shollei tunaendelea, wakati mwingine akumbuke sisi kwa ngine tena.